Nafanya kazi Yanga. Kwa hiyo umeona umetangulia Utanzania wangu. Yes, mimi ni Mtanzania. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa ya Afrika. Hili la shirikisho hili si la walioshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule, sio hili, hata lile kubwa ambalo waloshinda. Hili manake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde, na ningetamani siku moja Yanga iwe klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Na kuhusu safari hii, naombea kila la heri washinde. Wakishinda, imeshinda nchi. Tutataniana, tutarukiana, tutacharurana. Mwisho wa siku mimi ni Mtanzania. Hakuna mwana Yanga ambaye unadhani kwamba eti atamani klabu nyingine ishinde, hata Simba kwenye kombe kama hili. Tutataniana, tutafanya hivi. Shida inakuja pale unaposhinda wewe unaanza kuwadhalilisha na kuwatukana wale wengine. Ndio hapo unapokuwa wagumu kukubali. Yaani hiyo tu ndio tatizo. Usione kwamba eti mimi au mwana Yanga yote atamani Simba ishinde ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini wewe fikiria, juzi umeshinda hayo matusi mpaka leo kuna wengine hapa yani mtu umeshinda wao unafananishwa mie. Na naambia mimi sija hata kufanya jambo la kujaza uwanja, yani hata jambo la mwaka jana wanajisahaulisha ambao nishafanya. Ndio uone kwa nini watu wakati mwingine hawataki washinde. Sio kwa sababu tuna roho mbaya au tunawachukia. Nani atachukia timu ya Tanzania? Mimi ningetamani washinde. Lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu. Na ndio kwenye mama bado matusi yanakuja kwangu. Haya ndio washinde kihalali kabisa ile 100%, hakuna mizengo, hakuna chochote. Watakuja kudhikiri nyumbani kwangu hapa. Nani atataka dhikri kwangu? Mimi sitaki dhikri. Kwa hiyo mimi naombea kila la kheri, huko dua ikitaka kuwa na liwe. Allahu a'lam bi murad.